Mchakato wa kukusanya maoni unaoendeshwa na Tume ya Haki Jinai unaolenga kufanya maboresho katika taasisi za haki jinai unaendelea. Na leo hii ilikuwa ni zamu ya mawakili, mahakimu na majaji ambao wamewahi kufanya kazi katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Miongoni mwa maoni ambayo wamewasilisha ni pamoja na kufanyika kwa maboresho katika sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya makosa ya jinai.
Kuna mlolongo wa makosa mengi ambayo hayana dhamana na sheria inatoa mlolongo wa masharti mengi yanayotakiwa kuwekwa. Lakini tukasema isipokuwa kwa makosa yale makubwa sana, kwa mfano ya mauaji, ya uhaini na makosa yanayofanana na hayo. Makosa mengine yote ya kawaida yawe na dhamana tu.
Sehemu nyingine ya mapendekezo yaliyowasilishwa ni kuangalia upya baadhi ya sheria ikiwemo ya ukamataji watu kabla ya upelelezi na ukomo wa muda wa kufanya upelelezi.
Mtu anatenda kosa la jinai, labda la uhujumu uchumi, anakamatwa, kesi yake inapelekwa mahakamani, kwenye mahakama isiyo na mamlaka ya kusikiliza. Inakaa hapo huku akipeleleza mpaka hapo atakaposema upelelezi sasa umekamilika, tuipeleke kusikilizwa Mahakama Kuu. Sasa hoja yetu ikawa ni kwamba mamlaka tulionayo kisheria, kipindi hicho anachokuwa anasubiri si mahakama ya wilaya alikopelekwa au Mahakama Kuu iliyo na mamlaka. Kwa hiyo sheria imeweka utaratibu huo. Tunapendekeza huo utaratibu haufai, ufutwe kabisa, ili mtu aletwe mahakamani moja kwa moja, upelelezi umekamilika, mahakama isikilize na kutoa maamuzi. Kuna malalamiko mengi kwamba mashtaka yanachelewa kupelelezwa. Sheria iweke ukomo wa upelelezi kwamba ikipelelezwa kipindi fulani mpaka kipindi fulani, basi uamuzi utolewe unaoruhusu kwamba sheria hii au kesi hii basi ukomo wake ufikie wakati huo.
Naye wakili Peter Kibatala ameainisha baadhi ya mapendekezo yaliyowasilishwa mbele ya tume hiyo.
Ni wakati sasa jeshi la polisi liundiwe chombo cha kukisimamia. Kungekuwa kuna chombo maalumu cha ambacho kiko constant kinapitia, isingekuwa na haja ya rais mpaka asikie malalamiko aunde tume. Je, yale malalamiko ambayo hayasikii, kuwe na chombo ambacho kinasimamia uadilifu na uweledi wa jeshi la polisi. Halafu tuone kama kweli watu watakuwa bado wanafanya haya wanayoyafanya. Hata ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na yenyewe iwe na taasisi maalumu, watu unaweza kuwa watu 7, 8, 5 ambao wanakuwa wanapitia maamuzi.
Tume hii imerejea kutoka mkoani baada ya kukusanya maoni kwa wadau mbalimbali na kwa sasa wamepiga kambi jijini Dar es Salaam ili kuendelea na kazi ya ukusanyaji maoni. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.